Andunje, kuna kitu hapa kilingani. Yaani nikitafakari naona kabisa kuna mambo hayajakaa sawa. Kuna kitu hapa sikielewi. Yaani Rashidi huyu Marekani anapotea ghafla, lakini mtandao unaendelea. Yaani mambo yanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Yaani inawezekanaje mambo yakaendelea kama kawaida wakati mtu mkubwa hayupo?
Inspekta Mroso, inaonyesha kabisa hapo, yani ina maana kuna mtu mwingine anaongoza sasa. Yani sio yeye tu ndiye mkubwa, yani kuna mkubwa zaidi yake inaonyesha.
Ndiyo maana yake Afande Andunje. Na huyo mtu inaonekana kabisa ni mwerevu kuliko Rashidi. Kwa nini yeye anafanya kazi vizuri zaidi? Mbona sasa hivi tunaona kama mambo yani kuyachunguza ni magumu sana.
Sasa Afande Mroso, tunaanzia wapi?
Hapa tunatakiwa kuanzia na watu walio karibu naye. Yaani tufanye juu chini kugundua hilo. Yaani tusipogundua hilo, kazi itakuwa ngumu zaidi na zaidi.
Unamaanisha kina nani hao walioko karibu? Maana sasa yani tunaanzia wapi?
Hao hao wanaendelea kufanya kazi chini yake, Hasani, Kimaro na hata
Komba eh?
Hapana. Huyo sasa hivi nahisi kwamba yani naanza kuona alikuwa anatumika tu.
Basi unamaanisha nani sasa?
Huyu ni mtu ambaye hajawahi kushtukiwa hata kidogo. Yaani mtu hajamshuku wala kumfikiria.
A few moments later.
Bichala, nimeamua saizi kuwa serious sana.
Hata mimi pia naona, nilijua tu siku hii itafika.
Saizi sijisikii kuchekesha kabisa. Hii sio tena ya kuchekesha. Kuna mtu anacheza na maisha ya watu.
Na inavyoonyesha kabisa huyo mtu yuko karibu na sisi sana. Yaani yuko karibu na watu ndio maana.
Ndiyo Bichala, na hilo ndilo linanitia hofu sasa. Maana naanza kuangalia kila mtu kwa tofauti. Yaani siamini amini watu saizi, acha tu.
Kwani Komba, nikikuuliza tu unamshuku nani?
Oh bwana saizi wote tu, na hata wale ninawaamini pia.
We Komba we, wote? Basi anza kuchunguza kimya kimya.
Ndiyo Bichala, wote nawashuku mimi, wala sina muda tena. Yaani safari hii sitapiga kelele wala sitajionesha onesha wala kuchekesha sitaki. Yaani saizi kama kucheka nitacheka mwenyewe ndani kwa ndani tu.
Juma, hii hali si salama tena. Kuna mtu anatuangalia na kutufuatilia bwana.
Sio tu kutuangalia, yani pia anatuendesha.
Kwa hiyo Juma, wewe unamjua?
Hapana, mimi simjui, lakini ninachokihisi na ninajua tu ana nguvu.
Sasa hapa Juma tufanye nini?
Hapa Hasani, tunachotakiwa kufanya, yani tunatakiwa kuanza kujilinda. Hata kama itabidi tusalitiane sawa tu.
Juma, unasema kusalitiana?
Hasani, hii sio tena urafiki, ni kuishi, kutafuta kwanza kuishi.
Da. Kwa hiyo saizi yani kila mtu yani ni kwa ajili yake mwenyewe.
My lord.
Kimaro, tusipoteze tena muda. Hatuna muda tena, lazima tufanye kitu sasa.
Niko tayari mke wangu Chekunde, lakini yani moyoni mwangu naogopa.
Kimaro, usijali, hofu ni kawaida, lakini ukikaa nayo utaangamia.
Basi tukiachana na hayo, yani tunaanza vipi?
Hapa cha kufanya tukusanye ushahidi, yani tutakusanya ushahidi vizuri, alafu tutawapa polisi kwa siri. Mweneema, na kama tukigundulika basi tutakuwa tuko hatarini, lakini ni bora kuliko kuishi kwenye uongo.
Ah bana, basi mimi niko tayari.
My lord, I wonder.
Naona watu wameanza kusogea karibu na ukweli.
Ndiyo, hasa yule mwalimu.
Unamaanisha Komba eh?
Ndiyo mkuu, na Kimaro pia naona anaanza kubadilika.
Nafahamu hilo na nimeshaliona, na hilo ndilo litakalowaangamiza.
Kwa hiyo unamaanisha tutawazuia eh?
Hapana, hapana, hatutawazuia, tutawaacha waendelee.
Mkuu, kwa nini?
Kwa sababu wanakaribia kuniletea kitu ninachokitaka. Kwa hiyo ninawaacha waendelee. Ninataka hicho kitu kisogee.
Mzee Hamisi, kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani Komba?
Huyu mtu mpya huyu ambaye anaonyesha uongozi wake mgumu na kuanza kuleta zengwe. Mbona hatujawahi kumuona?
Ni kwa sababu siku zote hizo hakuwa mbele, alikuwa nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi amesogea mbele ili kuongoza kazi yake isiende vibaya.
Lakini kwani alikuwa nyuma ya nani?
Alikuwa nyuma ya kila mtu.
Kwa hiyo Mzee Hamisi, yani unamaanisha alikuwa anatuangalia wote, anatufuatilia?
Ewala, swadakta, ndiyo, alikuwa anajua kila kitu na alikuwa anatufuatilia vizuri tu na kila hatua alikuwa anajua.
Hii ni hatari sana Mzee Hamisi, maana yani tulikuwa tunacheza mchezo ambao yani hatujui rules zake zimekaaje.
Na sasa Komba ni kuwa makini zaidi, maana rules zimebadilika sana.
Kwa hiyo Mzee Hamisi, wewe unanishauri nifanye nini?
Kwa sasa Komba, mimi ninachokushauri, anza kuangalia watu waliokuwa kimya. Yaani wale walio kimya sana ndio uwachunguze. Huko juu hupawezi.
Kimya sana mzee Hamisi, unamaanisha nini hapo?
Ndiyo Komba, ninachomaanisha ni kwamba kwa sababu wakati wengine walipokuwa wakiongea, yeye alikuwa akipanga. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuangalia walioko kimya.
Kuna mtu lakini bado siwezi kumweka wazi.
Komba, tulia kwanza, usiharakishe sana. Ukweli utajionyesha tu.
Sawa mzee Hamisi, wacha nisikilize ushauri wako. Basi nitasubiri, lakini nitakuwa macho zaidi kuliko kawaida. Maana kuna mambo yanaendelea hapa.
My lord, I wonder.
God have mercy upon us.